Mlima Elgon Bungoma wamepongeza juhudi za kuhamasisha jamii kuhusu dhuluma za kijinsia, wakisema kwamba zimekuwa chanzo cha migogoro ya kifamilia kwa muda mrefu. Katika mkutano wa wazee mjini Cheptais wakiongozwa na David Otwane, walikiri kuwa ukosefu wa usalama ndani ya familia ulikuwa ukichochea migogoro. Josephine Erega ambaye ni mmoja wa akina mama amesema kwamba wameacha kutengeneza pombe haramu na kugeukia biashara halali. Wadau wanasema kwamba wanapania kupunguza visa vya dhuluma kwa asilimia 62 katika kaunti ya Bungoma.
Kuna mabadiliko kubwa. Wale wote wamepata hii mafunzo wamekuwa na mabadiliko kubwa. Kama hii mafunzo hii ingefikia serikali, mimi najua nchi hii ingepona na watu wote wangekuwa wazuri sana. Kwa hivyo hii mafunzo ni ya maana na itasaidia wale wamekuwa hapa leo, itawasaidia sana, na pia tutakuwa ambassadors kwa wengine.
Kwa sababu tusipokuwaeleza hawa watoto tukiwawaachilia tu bure, watajua tu wako kwa haki yale maneno wanafanya. Lakini watu ya PBL wametufunza vile tunaweza kurudi pamoja na watoto bila kuwadhulumu, bila kuwatumia nguvu. Kumbe amani inaweza kuja kupitia maongeo. Maongeo ya kufikiana inalete uhusiano iliyo bora.
Tumeweza kupunguza kutengeneza hayo pombe, na saizi mafunzo imetusaidia na imesaidia hata waume wetu kwa mambo ya responsibility, majukumu kwa nyumba. Wamama tumekuwa tukiachiwa almost 100% responsibility, lakini kupitia kwa masomo ya PBL saizi tumeona waume wetu wameanza kujukumika na wamejua majukumu yao kama wanaume.
To me, we are not perfect, but it's because of the research that we did when the percent of the gender-based violence was 62% in Bungoma County. And so we have the reports, and actually that's the routes that we are following to ensure that actually what we are doing as PBL goes right from the grassroots so that we can understand and have the figure.
International Men's Day ambayo itakuwa tarehe 19, we are going to have forums. Wewe kuja pale, haijalishi kama wewe ni mlevi sana, haijalishi kama wewe umepotea mwelekeo, mke amekutoroka, watoto wamekutoroka, haijalishi wewe ni mwanaume, bado kuna udhamana ndani mwako.